Tayari wananchi zimerudi alama 8 kama kawaida, Yanga kileleni, baridi kali, lakini pia Aziz Ki amepiga hat-trick, lakini pia Bernard Morrison pamoja na Fiston Kalala Mayele Pele wa Yanga akienda kunyavu. Namna ambavyo ubora wa kikosi chako unataka utuambie, shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama, lakini pia kijana mpenda soka, utuambie namna ambavyo Yanga wamerudi kwenye ubora wao NBC Premier League.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, manake tunapopata alama tatu rehema zake huwa zinakuwa nyingi, lakini bila kupoteza muda, ndugu yangu, nadhani mara ya mwisho niliwaambia kuhusu urejeo wa Bernard Morrison kwamba kwetu utakuwa na faida, haswa kwangu mimi nilivyomuona amerudi nilifurahi kwamba atatusaidia, na najua kwenye mechi zetu 10 zenye mahitaji ya uchampioni kwenye makombe yote matatu ambayo yamebaki ambayo tunagombania, yani kuna uwezekano mkubwa sana Morrison akatusaidia. Kwa hiyo leo umeona tayari mechi ya kwanza juzi tu, lakini leo mechi ya pili ameingia kambani. Nafasi ya pili kwake Fiston Kalala Mayele Predator ambaye ni top scorer mtarajiwa, top scorer ambaye wa msimu huu atakayemaliza kama king kwenye ligi yetu. Mpaka sasa kwenye ligi yetu ya nyumbani anayemfuatia Fiston Mayele kwenye goli zake, yeye ana goli 16, anayemfuatia ana goli 10. Kwa hiyo unaona utofauti ni mkubwa na mechi zilizobakia ni chache. Tuna uhakika kwamba Fiston Mayele atamaliza kama top scorer. Kwa hiyo hii leo ilikuwa ni ishara nzuri kwetu na furaha. Kwenye alama 8 za kuongoza ligi tayari ilishaonekana maji na mafuta tayari katika game za kwanza 15 za raundi ya kwanza tuliongoza kwa alama 4, raundi ya pili tumeongeza tena 4, zimekuwa 8. Tayari ni ishara kwamba sisi ni machampioni na wenzetu walikuwa washakubali kitu ambacho wamebakiwa nacho wao, wanahitaji kuonyesha uwezo kwenye dabi tu. Kwenye mechi za ligi kuu kusema kwamba wao wana uwezo kwa competition kwetu, kuonyesha kwamba wanaweza kutugombania ubingwa na sisi wameshashindwa, na ndio maana hata kikosi ambacho walipanga na EF nilivyowaambia juzi hawatatolea macho, watataka na wao waonekane wanataka kuwafunga EF, wakabadilisha mazoezi, wakapanga kikosi kingine kubalansi balance tu mambo, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba kikosi walikihifadhi kwa ajili ya kucheza na Yanga. Walihifadhi kikosi kwa ajili ya kucheza na Yanga, lakini sisi hatuwezi kuwawazia. Leo booster lote limecheza. Wanaume wote ambao wanatugea sisi matokeo kwenye mechi zote, wote wamecheza, wameitumikia Yanga. Ile rotation yetu ambayo tunaifanya katika kila mechi, sisi kila mechi kwetu ni mechi muhimu, na wachezaji wote wanaoitumikia Yanga wanaotakiwa kuigia alama tatu Young Africans leo wote wamecheza. Kwa hiyo si kwetu tunaangalia dabi, tunaichukulia mechi ya kawaida sana, na ndio maana unaona wanaume wote ambao wanahitajika kucheza kwenye mechi yoyote ile, hata ya dabi, wote wanacheza. Kwa hiyo mi kwangu naifurahia Young Africans, namuona Profesa Nabi kwamba ana malengo mazuri kama ambavyo sisi tunamuona rais wetu wa Young Africans ana malengo mazuri dhidi ya timu yetu.
Wacha nimalize.
Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi tunafahamu mechi ya leo Yanga alikuwa anatamani ashinde ili mradi aendelee kuwa na uimara zaidi pale kileleni. Vivyo hivyo Kagera alitamani ashinde kwa sababu walikuwa wanataka ainuke kutoka chini kuja juu. Watu walihisi labda mchezo ungekuwa mgumu zaidi, lakini haijawa hivyo. Goli 5. Unahisi walikuwa wapi Kagera?
Walikwama kwanza kwenye pressure ya mashabiki, wameshindwa kuhimili pressure yetu. Unajua sisi wananchi tuna vibrate, tunasikia lile, ukisikia shangwe la wana Yanga, bwana liogope. Kwa hiyo pressure ile ya kuhimili shangwe la wananchi wameshindwa kuendana nalo, hilo la kwanza. Lakini la pili, plani ya Mwalimu Nabi. Unajua Mwalimu Nabi akiwa kwenye benchi timu inachangamka sana kwenye kucheza, pasi za haraka haraka, mikimbio nini. Unaona timu inavyocheza tofauti na timu ikiwa chini ya taya Cedric. Cedric kidogo watu wanacheza lakini inakuwa ni slow but sure. Ila akiwa Nabi ni faster lakini but sure zaidi, yani inakuwa ni ile uharaka lakini wenye uhakika. Kwa hiyo wameshindwa kuhimili pressure ya Nabi, wameshindwa kuhimili pressure ya mashabiki wa Yanga, lakini pia tunakuelekea kwenye dabi. Lazima unavyotoka mechi ya mwisho kabla ya dabi uwe na amsha amsha na shangwe la kuwaita mashabiki wako kwenye dabi. Huwezi kutoka kwenye dabi mnyonge, yani kabla ya dabi, mechi kabla ya dabi unapoteza, mechi kabla ya dabi unatoa sare, yani unaingia kama mnyonge. Wenzetu madunduka umeona juzi wanakuja kwenye dabi dakika 80, kwenye dakika 90 wamekaa kimya, wanapigwa na butoa timu lao, yani linapocheza hawaelewi. Ni vile tu Mungu nisaidie, Mungu kawaonea huruma ndo akawapa zile goli mbili za faster faster, lakini walikuwa tayari wameshapooza. Sisi dakika 45 za kwanza tuko happy, dakika 45 za pili tuko happy. Kaangalie possession zaidi ya 85% zimepigwa. Tena kwenye dakika 45 za kwanza ndio ilikuwa kabisa kufuru, yani hawajaja kabisa Kagera kwenye lango letu, na ndio maana unaona Djigui Diarra amemaliza na clean sheet leo inaenda 16 tayari.
Ubora mkubwa, wameshindwa kuhimili pressure ya mashabiki, wameshindwa kuhimili pressure ya Profesa Nabi, lakini pia wameshindwa kuishi kwamba sisi tunaenda kwenye dabi, tunatakiwa tuondoke na vibe. Vibe limeondoka goli hizi 5. Niliwaambia kwamba kitakachowakuta Madunduka siku ya tarehe 16, kwa sababu huu ni mwaka wa kisasi, mwaka wetu wa kisasi, tutamlipia kisasi kila yule ambaye alitufanyia ubaya. Tano hizi walijua kwamba sisi timu yetu haiwezi kufunga magoli mengi, si ndio manake? Kisaikolojia hii tayari ni ishara tosha. Kwa hiyo mwenzako akigongwa na nyoka, basi wewe jani likikupitia jitahidi sana kushtuka. Ukimwona mwenzako ananyolewa, basi wewe zile nywele zako unavyozitia maji ujue dongo linakufuata. Goli 5 za leo ni ishara tarehe 16. Kama hawajakaa sawa, wakija kwa kufunguka funguka, wakijiona wana timu kwa kikosi chao kile walichokihifadhi juzi na EF, waje nacho kile. I say hizi ahadi hizi, na tunasema alkisasi haku, kisasi ni haki, na kisasi hiki kitaanzia kwa Madunduka alafu ndo kitawaendea watu wengine.
Maneno yalikuwa ni mengi kwa Stephane Aziz Ki. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba sio yule ambaye watu walimtarajia awe, lakini leo amepiga hat-trick.
Magician, wakati unazungumza
Mzungumzie kidogo wale ambao walikuwa wanamsema vibaya, wanapaswa muombe radhi ama kauli yako ni ipi?
kaka, kwanza nikwambie huyu ndo mchezaji ghali zaidi nchini Tanzania, mchezaji ghali zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Vyovyote ambavyo unahitaji kumzungumza mchezaji ghali, lazima ujifikirie mara mbili. Lionel Messi, na kutolea mfano mdogo tu kwa Ulaya wenzetu, Lionel Messi ndo mchezaji ghali ambaye ameingia pale kwenye ligi kuu ya Ufaransa, si ndo manake? Mchezaji ambaye ni mkubwa, mwenye profaili kubwa kuliko wachezaji wote waliokuwepo pale Ufaransa. Popote inavyotokea performance ikiteteleka kidogo watu watabwabwaja, lakini ndo mchezaji bora duniani kwa sasa, akachukua tuzo juzi. Hivyo hivyo kwa Stephane Aziz Ki Magician, kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi kuu Tanzania bara wote, jumlisha wa Yanga, wa Simba, wanaocheza Azam, wanaocheza wapi, mchezaji mkubwa ambaye anacheza kwenye ligi yetu kiwango chake kikionekana kwa sehemu nyingine ni Stephane Aziz Ki Magician, na ndo mchezaji ambaye ana uwezo wa kuonyesha chochote ndani ya dakika 90 kikawa cha maajabu. Goli lililopigwa leo linaitwa goli la mwana ukome. Goli lile la pili lililopigwa nje ya 18 linaitwa goli la mwana ukome. Yale magoli Aishi Manula akiyaonaga ndo kama vile anajivunjaga mapema. Si niliwaambia kwamba Manula akajivunja? Anajivunja kwa sababu kama zile. Sasa Azizi alichokionyesha leo, Manula sidhani kama anatamani kurudi golini tarehe 16. Wallahi nakwambia sidhani. Baba, lile goli umeliona kwanza au umelisikia ule mpira namna ulivyolia? Inawezekana watu waliokaa mbali labda mpira ule umepigwa Chamazi, lakini Mbeya wamesikia. Mpira ule umepigwa Chamazi, Moroko wamesikia. Mpira ule umepigwa Chamazi. Ninavyokuambia kule Kongo Lubumbashi wameshtuka kwamba bwana, lile goli lililopigwa tarehe 16 zinaweza kujirudia. Kwa hiyo sidhani kama kuna mshabiki wa Yanga tarehe 16 atakosekana kwa ajili ya kulikosa goli kama lile la Stephane Aziz Ki Magician, fundi wa mpira wa nchi.
Unadhani hii leo ubora wenu ulikuwa eneo gani?
Ubora kwanza tukisema kwenye eneo la midfield kwenda mbele, kwa sababu ukishamshika mtu kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Leo tulikuwa na Ucho, tulikuwa na Aziz Ki kwenye katikati ya kiwanja, tulikuwa na Zawadi Mauya, si ndio maana yake? Katika ukabaji wetu Zawadi Mauya namna ambavyo alivyokuwa anazima zile ngoma, basi baada ya kuumia alivyoingia Mudathir haya, basi shughuli yote ya Kagera Sugar ikawa imefia pale. Abdalla Seseme alipotea na viungo zake ambao alikuwa anamsaidia kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo ubora mkubwa wa Yanga leo ulikuwa kwenye eneo la midfield, lakini pia kuongezeka kwa Mamadou Doumbia kwenye kipindi cha pili, mashambulizi yote ya Kagera yakawa yamepoteana. Nadhani mwalimu tarehe 16 akituwekea Doumbia peke yake kwenye eneo la beki wakati, alafu akajaza viungo na watu washambuliaji, aachane na Dickson Job na kapteni wetu Bakari Nondo Mwamnyeto, wapumzike. Mamadou Doumbia anatosha kukaa beki wa katikati peke yake kwenye mechi ya tarehe 16.
Hivi Jean Baleke hujasikia hili jina?
Kaka hajui mpira wa kawaida sana, atafunga kwenye mechi hizo hizo ndogo ndogo, lakini kwenye mechi kubwa mwenyewe Fiston Mayele Predator ana goli hizi 3 kwenye dabi.
Asante.
Haina noma. Chuma.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.